Yes, mambo vipi mwanafamilia na mwanamichezo mwenzangu? Ni wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana hapa kupeshana yale ya kimichezo ambayo tumekuandalia katika anga la michezo, hasa wakati huu hapa ambapo nahitaji kupata taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila siku kila wakati kupitia channel yako pendwa ya hii hapa ya HNT Media. Na kikubwa zaidi kwa sasa tunachokwenda kukiangazia hapa ni kuhusiana na maingizo mapya ambayo klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kuyatangaza juu ya kila ambacho kinatajwa kuwa kuja kuongeza nguvu katika kikosi hiko cha Young Africans. Kocha Pedro Gonçalves pamoja na Engineer Said ambaye anahakikisha kwamba anapata wachezaji wazuri wanaokuja kujiunga na klabu ya Young Africans tayari wameshakwisha kukamilisha sign za mashine tatu. Kocha wa Young Africans aagiza mashine tatu. Kocha Pedro Gonçalves amekiangalia kikosi cha timu yake kilivyo kwa sasa, kisha akauambia uongozi wa klabu hiyo Young Africans umletee mashine tatu ambazo zinatosha kuja kuboresha kikosi cha Young Africans kwa msimu huu wa 2025 2026 katika dirisha dogo ambalo linakwenda kufunguliwa Januari hii. Mabosi wa klabu ya Young Africans wamepokea ripoti ya kwanza ya Pedro Gonçalves, kocha mkuu wa klabu hiyo ya Young Africans, baada ya kusimamia kikosi hicho katika mechi sita za kimashindano zikiwemo mechi mbili za ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, lakini mechi nne za ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League zilizotosha kumpa picha ya kikosi na klabu hiyo ya Young Africans wapi anataka kuboresha mara michuano ikirudi tena kwa mara nyingine. Taarifa za ndani kabisa kutoka katika watu wa karibu na mabosi wa klabu ya Young Africans zinaniambia kuwa Pedro Gonçalves ametaka kutafutiwa kiungo mshambuliaji mwenye ubora zaidi, japo amesisitiza kuwa Duke Abuya amefanya kazi kubwa katika eneo hilo, lakini anataka kumbadilishia majukumu. Ripoti ya Mreno huyo inasema kuwa endapo kama atapata kiungo mshambuliaji na kiungo mkabaji, Abuya atamhamisha nafasi na kumsogeza juu zaidi, hatua ambayo itaifanya klabu ya Young Africans kuwa bora zaidi na eneo la katikati kutokana na uwezo wa Duke Abuya sambamba na kiungo mshambuliaji ambaye yeye anamtaka kwa sasa Adam Coulibaly ambaye anakichapa huko katika klabu ya Al Hilal Omdurman ambayo inashiriki ligi kuu Rwanda, huko ambako klabu hiyo inashiriki ligi kuu ya Rwanda. Ripoti hiyo inahitaji kiungo mshambuliaji yani namba 10 na bado Pedro anashawishiwa sana na watu alionao eneo hilo, huku akionyesha hataki kumtumia fundi Pacome Peodoh Zouzoua katika eneo hilo. Pedro Gonçalves ameonyesha kuwa hataki kumtumia Pacome Peodoh Zouzoua katika eneo hilo la kiungo. Anataka kumtumia kama kiungo wa pembeni akitokea kushoto akicheza eneo la nusu half space, jukumu litakalomfanya kuwa hatari zaidi katika eneo la mpinzani na kuinufaisha Yanga kuliko ambavyo anatumika sasa hivi kama kiungo namba 10 ambaye amefunga mabao mawili tu na asisti mbili. Hailizishwi na namba ambazo anazo kwa sasa, anaamini kwamba akitokea pembeni atakuwa hatari zaidi. Akili hiyo ya Pedro Gonçalves kutaka namba 10 inaweka mtegoni Mohamed Doumbia pamoja na Lassine Kouma ambao walikuwa wamepewa nafasi na jukumu hilo tofauti na kucheza namba hiyo, lakini pia Celestine Ecua ambaye naye alioneshwa kucheza katika eneo hilo, lakini kwa sasa yeye anacheza winga wa pembeni, kitu ambacho pia bado hakijamfanya mwamba huyo aonyeshe kila ambacho anacho katika kila ambacho mashabiki wa klabu Young Africans waliamini anacho, kwa sababu pia mpaka sasa ana bao moja tu la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia bao moja la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha Mreno huyo anataka kutafutiwa winga wingine mmoja mwenye ubora mkubwa ambaye ataongeza nguvu ya kushambulia na kusaidia kupata matokeo kutokea pembeni. Wachezaji ambao mpaka sasa wanatajwa kuingizwa ama wanatajwa kufungua mazungumzo na klabu ya Young Africans wakati wa dirisha dogo hili la usajili ni pamoja na Depu Gelson Dala. Hawa wote ni raia wa Angola, lakini pia Allan Okello kutoka Uganda, Luis Miquissone kutoka Zimbabwe, lakini pia Adam Coulibaly kutoka Mali, ambao wote hawa wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe, msemaji wa klabu ya Young Africans, aliweza kuposti video clip ambayo ikiwaonyesha na ikiwataka mashabiki wa klabu ya Young Africans wakae tayari juu ya kile ambacho yeye aliweza kuposti video hiyo na kuandika caption ikiwa inasomeka hivi: dirisha dogo si dirisha la mbwembwe, ni weka tuweke, hakuna kuchelewa. Viongozi wameshafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi kwenye baadhi ya maeneo na kuongeza nguvu kwenye kikosi chetu. 100% jambo limekamilika, na kwa sababu hiyo Januari inshallah tuna mechi kubwa na wachezaji hawa wanatakiwa kuripoti haraka kambini ili kutreni na timu. Hichi ndicho alichokizungumza msemaji wa klabu ya Young Africans na kuwataka mashabiki wa klabu hiyo wakae mkao wa kula ili kuhakikisha kwamba wanakipata kila ambacho wamekifanya wao, na akiongeza kwa kumaliza kwamba dirisha tushalifungua sisi, na akimaliza hivyo kupitia katika posti yake ambayo aliweza kuiposti na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivyo, na hiyo inaonyesha sasa kwamba ni dhahiri shahiri kwamba kile kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa upande wa klabu hiyo ya Young Africans tayari kimeshakwisha kukamilika kupitia katika maingizo mapya ambayo tayari wameshakwisha kufungua nayo mazungumzo. Kwa upande wa Allan Okello tayari dili limeshakwisha kukamilika kabisa, ni kusubiria tu, ni kusubiria wakati ufike ili mchezaji huyu amalize michuano yake ya timu ya taifa huko AFCON 2025 ambayo inaifanyika huko Morocco na kuja kujiunga moja kwa moja na klabu ya Young Africans. Sambamba na Adam Coulibaly ambaye anaitumikia klabu yake ya Al Hilal Omdurman, raia wa Mali, naye kwa taarifa tulizonazo tayari ameshakwisha kumalizana na machampions hao wa klabu ya Young Africans. Endelea kufuatia taarifa zetu ambazo tunakuletea kila siku hapa ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea kunako klabu yako pendwa ya Young Africans, na sisi HNT Media tumesimama hapa kukupasha taarifa za kimichezo. Tufuatilie katika Instagram yetu na TikTok, utatupata kwa jina la HNT Media TZ. Hapo utaweza kupata taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila siku, na hasa katika taarifa hizi za usajili za dirisha dogo la usajili la mwezi wa kwanza linalokwenda kufunguliwa, na sisi hapa tumekuletea taarifa zote. Mimi langu jina naitwa Dio, tukutane katika update zijazo. Bye bye.